Funga sasa mtangazaji, funga.
Sawa, unaweza kufunga maybe kipindi?
Kipindi sio hizo, siwezi kufunga kipindi. Labda utanisaidia kufunga hicho kipindi.
Sawa. Sawa, Mzamiru, kwanza furaha yenu mara baada ya kupata alama tatu kwenye mchezo wa kwanza dhidi ya FC Bravos. Zungumza na mashabiki pia wanataka kusikia neno kutoka kwako.
Kwanza tuwashukuru mashabiki wa Simba walijitokeza kwa wingi siku ile, tumeweza kufurahia ushindi kwa pamoja. Tunashukuru tumepata pointi tatu ambazo ilikuwa ni malengo yetu katika msimu tulivyoanza mechi ya group stage, mechi ya kwanza tuweze kupata pointi tatu muhimu. Kwa hiyo tunashukuru Mungu tumeweza kupambana, tumepata hizo pointi tatu. Kwa hiyo tunaangalia mechi inayokuja nyingine.
Wanasema Simba ikiwa Benjamin Mkapa na kwa tofauti hususan kwenye michuano ya kimataifa. Kipi hasa huwa mnapeana kabla mjafika uwanjani?
Simba mara nyingi tukipo Benjamin Mkapa tunaweza kusema mechi za nyumbani. Na kwa ni ili ufanye vizuri kwenye mashindano ya kimataifa lazima uanze na nyumbani. Kwa hiyo ni msingi ambao tumejiwekea, lazima upush upate matokeo hapo nyumbani. Lakini naweza nikasema kwamba Simba sio mechi ya nyumbani tu, hata wewe tumekuwa tukifanya hivyo pia. Kwa hiyo ni mbinu ambazo tumeziwekea sisi kupambana kupata matokeo kwenye Champions League au kwenye Federation.
Umecheza mechi nyingi za kimataifa. Msimu huu Simba unaiona wapi kwenye kombe la shirikisho barani Afrika?
Mashindano ni magumu kwa kweli, mashindano ni magumu, sio mepesi kama watu wanavyoona. Lakini sisi tumejipanga kuweza kufanya vizuri. Naamini tutafanya vizuri.
Sawa, tumalize hapa.